Naam, shukran sana mwenzangu Timothy Kipnusu kwa kutuandalia makala hayo kuhusu operesheni Maliza Uhalifu. Na basi mtazamaji, tukiendelea ni kwamba Baraza la Kudhibiti Ugonjwa wa Ukimwi humu nchini limezitaka jamii za wafugaji kuhamasisha vijana kuhusu maambukizi ya ukimwi. Kwa mujibu wa baraza hilo, watoto 20 kati ya 100 wanaozaliwa katika kaunti ya Samburu wana virusi vya HIV.
Akizungumza katika hafla ya michezo ya kuhamasisha jamii hiyo, Jevons Oi ambaye ni afisa wa baraza la kuthibitisha ugonjwa wa ukimwi alisema ipo haja kwa vijana hususan wanafunzi kujumuika pamoja kupitia michezo ili kupunguza maambukizi zaidi ya virusi vya ukimwi na mimba za mapema.
Wakati wanapokuwa busy, wanapokuwa na hizi michezo, basi wanaweza kuwa hawafikirii yale mambo mengine na tunaweza kupunguza zile maambukizi mapya za ukimwi.
Vilevile alielezea jinsi baraza hilo linavyodhamiria kushirikiana na afisi ya mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Samburu kuendeleza kampeni ya uhamasisho.
Tutazidi kupartner na wewe tufanye hizi activities, na kwa wakati mwingine pia tuende kwa mashule specific.
Kauli hiyo iliungwa mkono naye Seneta Steve Lelegwe akielezea kuhusu hofu ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, jambo ambalo litaathiri vijana na vizazi vijavyo.
Tumekuwa na hizo services provided hapa, wengine wameweza kujua hali yao, walienda huko kutembelea ile hospitali ambayo tumeweka kona ile ya kiwanja, na tulikuwa tumeencourage vijana wengi. Kwa hivyo tulikuwa tunasema kabla hujatoka kwa hii kiwanja, jua hali yako.
Tunataka kuambia vijana wetu wakuwe na discipline, waweze kufanya maneno ya mchezo na kuwa na tabia mzuri.